Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba na muweza wa kila kitu, na sala na salamu zimwendee kiongozi wetu, mwalimu wetu na muombezi wetu siku ya Kiyama, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
pamoja na ahlu baiti zake alayhimus salam. Inshallah tunafungua mazungumzo yetu kwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya mbili. Ya kwanza ni aya inayohusiana na mazungumzo yetu haya ya kisa cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, akituambia Mwenyezi Mungu mtukufu, wanajainahu waluta ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin. Na aya ya pili ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu mtukufu akisema katika surati Tauba, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Amanna billahi sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Inshallah, kabla ya kuzungumza machache kuhusiana na somo letu ambalo tunaendelea nalo, tunakumbushana tu kuwa tuko katika mwezi wa 11, mwezi wa Dhulqaada. Umeitwa Dhulqaada ni neno ambalo lilikuwa likitumika wakati wa jahiliya. Unapofika mwezi huu, Waarabu walikuwa wanaweka silaha zao nyumbani, hawatembei na silaha, wanatangaza amani na utulivu. Ni mwezi wa kupumzika kutokana na vita.
Walikuwa wanakaa. Dhulqaada ni kukaa, walikuwa wanakaa wanatulia. Na mpaka ulipokuja Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiendeleza ada hii. Ni ada njema, ni ada nzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi umwagaji damu, hapendi mapigano, hapendi uharibifu katika ardhi, hapendi kuoneana na kudhulumiana na kuishi maisha ya uoga. Ndio maana unaona dini ya Kiislamu jina lake linabeba unwani hii ya amani, ya utulivu. Na msingi mzima wa dini kuanzia mwanzo mpaka mwisho ukawa unabebwa na unwani hii ya amani na utulivu. Sasa Mwenyezi Mungu katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikaendelea ada hii njema. Nasi tuko katika mwezi huu, na tena Mwenyezi Mungu au dini yetu ya Kiislamu ikaupa hadhi ni katika miezi minne mitukufu, tukianza na huu mwezi wa Dhulqaada. Ni mwezi mtukufu, hauruhusiwi kupigana, ni amani na tawala. Na kwetu sisi Waislamu ikawa ni falsafa ya kutumia amani hiyo na utulivu huo watu kujiandaa kwa ajili ya kumtembelea Mwenyezi Mungu mtukufu katika ibada ya hija ambayo iko mbeleni na iko mwezi wa 12 kwa kufunga mwaka. Kwa hiyo maandalizi haya ya amani si ya kulala, ni maandalizi ya ibada, ni maandalizi ya usafi, ni maandalizi ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika faida ambayo pia iko kwa Nabiullahi Ibrahim salawatullahi wasalamuhu alayhi, tukatakiwa tuzidishe kula dengu, au kwa Kiarabu wanaita adas, na hiyo ni riwaya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kula dengu zaidi unapokuwa katika mwezi kama huu ambao unatakiwa uwe na utulivu, uwe na amani, usiwe na mapambano, uvue vazi lote la ibilisi, la sheitani, la umimi na ubinafsi, ili uwe na moyo wa watu, uwe ni binadamu. Mkashauriwa au tukashauriwa tule zaidi dengu, kwa sababu dengu inalainisha nyoyo, dengu inakufanya uwe mnyenyekevu. Na wakashauriwa pia hata sisi, hata tunaposoma masaib ya Ahlul Baiti alayhim afdalu salatu wassalam, alafu kawa moyo wako hauguswi na masaib na misiba ya maasumina alayhimus salam, Macho yako hayaumizi hata kidogo, hujisikii chochote, yani macho makavu. Unapotajua msiba wa Bwana Mtume, msiba mmoja katika maasumina, au hata misiba yetu sisi watu wa kawaida hii ambayo inatutokea, ukawa na moyo mgumu, macho makavu, hayatoi chozi hata chembe, ukashauriwa ule zaidi adas, dengu, ule zaidi dengu, inalainisha moyo wako, ila pia inalainisha macho yako, kiasi ambacho akitajwa al-Imam al-Husaini, akitajwa Imam al-Jawadi, akitajwa Imam as-Sadiq, moyo wako unakufa ganzi, macho yako au machozi yanakutoka hata kama ni kwa kidogo. Sasa na hii unatakiwa ujipime, ujiangalie. Wanapotajwa hawa maasumina alayhimu salamu, vipi moyo wako huwa unakuwaje katika moyo wako? Zinaposomwa dua zinaonyesha kuna maneno yenye uchungu kwako wewe unachukuliaje? Unajiona tu ni kawaida, au kuna aina fulani ya maumivu unayapata na huenda pia yakatoa machozi macho yako? Sasa tudumu kula chakula hiki, japokuwa watu wengi hawakipendi, lakini angalieni jamii ambayo inapenda kula hivi vitu. Hata jamii yetu ya Kihindi angalieni, wewe ukimtaja tu Aliyu lil Akbar, ukamtaja tu bila kutaja misiba iliyomtokea, unaona mioyo ya watu yote inakimbilia kwa Aliyu lil Akbar. Ukimtaja Ruqayya alayhimus salam, wewe ukitaja jina tu unaona mioyo yao, akili zao, machozi yao yote yanaanza kumlilia binti huyu na maasumina au na wote waliokumbwa na misiba tofauti tofauti. Miongoni mwa vyakula wanavyovila zaidi ni hizi dengu ambazo sisi mara nyingi kwa jamii zetu hizi hatuzipendi sana kuzila. Kwa hiyo inshallah kupitia utangulizi huu ambayo mwishoni mwishoni haya maelezo yako katika maisha ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, lakini kwa sababu mazungumzo yameingiliana, ni vizuri pia chakula hiki mdumu nacho manyumbani ili kulainisha nyoyo na macho yetu, ili tuwe ukitajiwa Mungu, ukitajiwa Mtume, ukitajiwa Fatima Zahra, ukitajiwa Ali ibn Abi Talib, ukitajiwa maimamu alayhimussalam, moyo wako uwe ni mlaini kidogo. Unapotajiwa muda wa sala uone ni jambo muhimu na likimbilia. Na unapotajiwa ni muda wa dua, kuna dua tawassul, kuna dua kumail, unapata hamu, na ikikupita unaumia, unajuta, unasema kwa sababu gani sijashiriki katika dua ya tawassul? Kwa sababu gani nimekosa salatul jamaa? Inakuuma, haui na moyo mgumu, moyo wako unakuwa ni mlaini kama Qur'ani inavyotuambia, idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum iman, imani inaongezeka, na maneno mengine mioyo inakufa ganzi unapotajiwa la Mwenyezi Mungu, la Mtume, ukatajiwa la dini. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Dhulqaada, ambayo ni katika miezi ya amani, miezi ya utulivu, ya miezi ya kumcha Mwenyezi Mungu, miezi ya kujiandaa kwa wale watakayojaliwa kuelekea katika maeneo matukufu ya Maka kwa ajili ya ibada ya hija insha Allah, na wale ambao hawatojaliwa mwaka huu, Mwenyezi Mungu awape taufiki wajaliwe mwakani insha Allah. Utangulizi huo nimependa niuelezee ili tufahamu tuko katika mwezi wa aina gani. Kwa hiyo niwaombe sana tuwe wanyenyekevu sana katika maisha haya ya duniani, na pia tuone miaka inakwenda mbio. Juzi tu tulikuwa Dhulqaada, juzi tu tulikuwa Dhulhijja, hata vichinjo tulivyovichinja mwaka jana bado hatujavisahau. Yaani kiasi cha nyama ulizochukua na ukazitumia bado unazikumbuka. Lakini hapa sasa hivi tunahesabu wiki kadhaa tunaingia katika mwezi huo wa kuchinja tena, ambayo ndio inaambatana na kisa hiki cha Nabiullahi Ibrahim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nikirudi katika maneno ya Mwenyezi Mungu niliyoyasoma, tumeanza na aya inayosema qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sema lan yusibana, hatuto shikwa na lolote baya, hatutopatwa na lolote baya, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa kwa kile alichokiandika kwetu Mwenyezi Mungu mtukufu. Hatuwezi tukapatwa na lolote lile isipokuwa kwa yale aliyotaka Mwenyezi Mungu tuyapate. Huwa maulana, Mwenyezi Mungu ndiyo kiongozi wetu, ndiyo kinga yetu. Huyu Mwenyezi Mungu ambaye anatuambia maneno haya kuwa yeye ndiyo kiongozi wetu na yeye ndiyo kinga yetu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwake yeye Mwenyezi Mungu basi na wamtegemee waumini, waumini wamtegemee yeye Mwenyezi Mungu mtukufu. Hii ni aya ya tauhid, ni aya ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ni funzo ambalo tunalipata kwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, kwa mawimbi yote aliyoyapata. Kama si Mwenyezi Mungu angedhurika sana, angeumia sana, na huenda asingefika popote pale. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye, faliyatawakkalil mu'minun, alimtegemea Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hakukumbwa na adha na maudhi ya aina yoyote. Moto haukumuunguza, Na hila zingine zote za Namrudi hazikumsumbua, bali alibaki yeye kama yeye. Hiyo ni aya ya tauhidi ambayo tunatakiwa imani zetu zijae kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Jambo lako lolote ni Mwenyezi Mungu mtukufu. Na aya ya pili ambayo tumeisoma, wanajainahu waluta ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin. Mwenyezi Mungu anasema tumemuokoa baada ya kuwa amemtegemea Mwenyezi Mungu, amemwamini Mwenyezi Mungu, anamuomba Mwenyezi Mungu, anamlilia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema tukamuokoa yeye, wanajainahu, yeye Nabiullahi Ibrahim, walutwa, pamoja na ndugu yake Luti, ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin. Tulipowaokoa wawili hawa tukawapeleka katika ardhi ambayo tumeipa baraka ardhi hiyo, tumeibariki ardhi hiyo kwa walimwengu. Walimwengu wanapata baraka na ardhi hiyo, ambayo tafsiri yake ardhi hiyo ni ardhi iliyoko Shamu. Na sote pia tunasoma katika aya ya Isra wal Miraj, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Kuna baraka pale. Sasa Mwenyezi Mungu anasema tumemuokoa Nabiullahi Ibrahim pamoja na ndugu yake Luti. Wakati huo bado hajapewa utume rasmi. Lutu ni mtume, sio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliwaokoa pamoja hawa. Kutoka wapi? Kutoka Kufa, Iraq. Wakapelekwa katika nchi ya Shamu ambayo kuna baraka hapo, kuwepo na ule masjid na baraka zingine ambazo zinaelezwa na riwayat za maasumina alayhimussalam. Baada ya lile tukio la moto na waliposhauriana Namrudu na watu wake kuwa hila zao zote na mbinu zao zote zimefeli, moto umekuwa baridi, mtume anazidi kuishi maisha mazuri na anazidi kushawishi wengi, hasa vijana. Kwa hiyo wakashauriana waweze kumfukuza. Kwa hiyo Ibrahimu hakuondoka mwenyewe kwa furaha, alifukuzwa. Na hiyo ndiyo sunna ya mitume takriban wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyokuwa Bwana Mtume kufukuzwa katika mji wake wa Maka kuelekea Madina, na mitume wengine walivyokimbia katika maeneo yao kwa kuhofia kuuliwa, wakaondoka katika miji yao. Na Ibrahimu vile vile alifukuzwa katika mji wake wa Iraki, mji aliozaliwa. Sasa waliposhauriana Namrud na watu wake, wakamwambia Nabiullahi Ibrahimu kuwa kuna mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo mambo haina haja ya kuyataja yote, tunataja yale ambayo yanatuhusuhusu na tunaweza tukayaweka kichwani na kuyakariri, kuwa aondoke yeye mwenyewe asichukue chochote katika mali zake alizokuwa nazo. Ni kijana alikuwa mchapakazi, ambaye maelezo yanaonyesha namna alivyokuwa mchapakazi kwa kazi zake za mikono, na alikuwa vile vile ni mfugaji. Na huyu ambaye baadaye akawa mke wake Sara alikuwa ni bila shaka kwanza wana undugu na Sara, ni ndugu. Hii ni ndugu ya. Ni mtoto kama ni wa baba mdogo au wa mjomba kama sijakosea, lakini wana undugu na ambao wanakwenda kwa pamoja mpaka wanakutana kwa babu yao ambaye ni silsila ile ile tu ya utume kama ambavyo sote tunafahamu. Huyu alikuwa ni mchungaji, huyu Sara alikuwa akichunga sana mifugo ya Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Sasa wakamwambia uondoke wewe mwenyewe. Ibrahimu akawagomea akamwambia hapana, siwezi kuondoka mwenyewe. Yakapita mazungumzo marefu mpaka ikabidi kwa zile hoja alizokuwa anazitoa, hoja zile wakapelekwa kwa kadhi ili akawahukumu. Ibrahimu ananang'ania aondoke na baadhi ya vitu vyake, na Namrudi wanataka kumtimua aondoke mwenyewe bila chochote. Lakini kwa hoja alizokuwa akizitoa Ibrahim wakashindwa, ikabidi waende kwa kadhi ambaye wanahisi ni mtaalamu, ataweza kumkinai, anaweza kutoa hoja nzito mpaka ashindwe Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Walipokwenda, Ibrahim akatoa hoja, yule kadhi vile vile akashindwa. Ibrahimu akawa ni mshindi. Yote hayo ni nini? Ni kumtegemea tu Mwenyezi Mungu. Imani yake kwa Mungu ni kubwa. Kwa hiyo anapoenda kuzungumza hana ndimi mbili, hana kauli mbili ya naamu na la. Akisema la ni ya la ilaha illa Allah, akisema naam ni ya la ilaha illa Allah, ni Mwenyezi Mungu. Mengine yote yanafuatia, mengine yote yanabebwa na la ilaha illa Allah. Kimaisha, mbinu zingine za kibinadamu, maisha ya kibinadamu ambayo bila shaka ni mtume, lakini ni binadamu kama sisi, lakini ubinadamu wake wote unabebwa na msingi wa la ilaha illa Allah, si nje ya hapo. Si kama sisi wakati mwingine ukiwa na ubinadamu unauweka Uislamu wako kando, Mungu unamweka kando. Kwa Nabiullah Ibrahim haikuwa hivyo, akawa ameshinda na Namrudi akashindwa tena. Kwa hiyo matukio yote anashindwa Namrudi. Sasa waliporudi ikabidi Nabiullah Ibrahim akubaliwe aondoke, lakini vitu vingine akaviuza, kwa sababu kuanza kuondoka na kondoo kutoka Iraq mpaka Sham na mifugo ni mbali, akauza. Alipouza ikabidi aondoke yeye na Lutu, Mtume Lut na Sara. Kumchukua Sara ilileta malumbano, hawakutaka, kwa sababu Sara kikawaida alikuwa ni binti mwema, binti mzuri, mwenye tabia njema, kisura na kiumbo alikuwa ni mzuri.
Wenyewe katika riwaya wanaita ni Malakatul Jamal, ni malikia kwa uzuri aliokuwa nao. Lakini Ibrahimu hataki kumwacha kwa sababu jamii hii ni mbovu na Sara ni mwanamke mwema. Kwa kuhofia anaweza kubaki hapa akaathiriwa na jamii ile ambayo inaabudu masanamu, ambayo imetanguliza upigaji ramli huko mbele, uchawi huko mbele, uganga huko mbele, mali na masanamu ndio yako mbele, Mungu hayupo kwenye ile jamii. Ibrahim akapambana mpaka wakamkubalia aondoke na Sara. Sasa msafara ulioondoka Iraki kuelekea Sham, katika hiyo ardhi iliyo na baraka, walikuwa ni watatu. Kiongozi wa msafara Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, na mama yetu huyu Sara, na Nabiullahi Luti salawatullahi wasalamuhu alayhim. Mpaka wakafika katika mji wa Sham. Walipofika katika mji wa Sham, kwenye riwaya zinasema alipokelewa vizuri katika mji wa Sham. Alipopokelewa pale, akaanza kutoa dawa, kutoa mafunzo yake katika mji wa Sham, kwa sababu kuna baraka pale, neno la Mungu linakubalika, kuna rutuba pale, kama ambavyo Bwana Mtume alipoenda Madina, ile rutuba ya nyoyo za watu zina rutuba, zina maji, zikampokea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tofauti na watu wa Maka. Kwa hiyo akapokelewa vizuri Sham, akaanza kutoa dawa. Alibaki pale kwa muda mrefu kiasi. Wakati akiwa maeneo hayo ya Sham, Lutu, Nabiullahi Lutu naye akakabidhiwa utume, na akawa katika mantika nyingine, yani akawa katika mji mwingine ambaye maelezo hapa yanasema Ibrahimu alikuwa yuko mji wa juu, Lutu alayhi salam akawa mji wa chini. Kwa hiyo wakagawana. Baada ya muda Ibrahimu alayhi salam ikabidi aondoke, amwachie Lutu katika mji wa Shamu, yeye aende wapi? Misri. Hapa inasemekana ni miaka kadhaa aliishi katika mji wa Shamu. Sasa akaondoka akamwacha Nabiullahi Luti pale. Sasa wakati anaondoka kuelekea Misri, Misri haukuwa ni mji wenye amani kiasi hicho. Utawala wake ulikuwa ni wa kimabavu mabavu, tofauti na Sham, ambavyo pia mnaona mazingira ya Misri hata baada ya kuja kwa Nabiullahi Musa na mitume waliopita Misri, mnaona hakukuwa na utulivu. Ni mji ambao kidogo una mapambano mapambano ukilinganisha na Shamu ambayo Mwenyezi Mungu ameuita lati barakna, kuna baraka ndani yake. Ijapokuwa leo hii tunaona Bani Israeli au Mayahudi namna wanavyomwaga damu katika ule mji ambayo una baraka ndani yake. Ndio maana Waislamu hawatulii Kupiga makelele kuhusiana na matukio ya kiovu yanayofanywa na Mayahudi ya umwagaji damu, kiasi ambacho hata msikiti mtukufu ule watu wanashindwa kuingia kwenda kufanya ibada mle ndani, ambaye ni msikiti mtukufu, pembezoni mwake kuna baraka nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini umwagaji wa damu mle ndani na maeneo ya pembezoni ni damu haikauki, kila siku damu inamwagwa mpya. Na ni la ajabu kabisa kwa Waislamu kutokuungana na kupiga kelele na kumuomba Mwenyezi Mungu kwa moyo mmoja mkunjufu, ili msikiti ule ubaki kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume wanaokolewa wanaenda kule, wanapata amani, wanapata utulivu. Leo eneo lile haliingiliki. Mungu anasema wanajainahu waluta ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin, kwa walimwengu wote, sio kwa watu wachache. Kuna utulivu na baraka kwa walimwengu wote. Leo hapaendeki, na hata wanaishi humo pia hawafiki maeneo hayo. Kisha Waislamu tukashangilia na tukasema tuko na amani, tuko na utulivu. Hapana, amani tuliyokuwa nayo ni ya kujidanganya, na utulivu tuliokuwa nao ni wa kujidanganya. Ala kulli hal, Nabiullahi Lut akabaki pale Shamu, Nabiullahi Ibrahim akaondoka kuelekea Misri, ambayo kule kuna matumizi ya nguvu, si salama, si sehemu ambayo unaingia, unalala, unakula, unatembea, unaenda, hasa kama una ujumbe wa la ilaha illallah. Ni sehemu ya kwenda mbio ya jasho kidogo. Akapelekwa kule. Sasa wakati anakwenda akaona nikiwa na huyu Sara ni mwema, mtukufu, ni mke tayari alishamuoa, ni mke wake, nikienda naye huyu Misri kwa uovu waliokuwa nao kule, kwanza wa kumwaga damu, wa kunyang'anyana mali na kunyang'anyana mpaka watoto mpaka wake. Hizo tabia ndio walikuwa nazo hao, utawala wa Kiptia. Wananyang'anywa, yani unaye mzuri unanyang'anywa, mfalme tu au watawala wakubwa naamua kumchukua na wewe unanyamaza tu. Ndio kama haya yaliyotokea kwa Yazid ibn Muawiya, si ndivyo alivyokuwa anafanya? Sasa haya pia alianza huko. Sasa akaamua akatengeneza tabut. Sasa tabut sijui kwa sasa hivi labda utalitafsiri kama nini. Kwa lugha ya kawaida ile labda unaweza kusema kama sanduku, lakini ni kitu kikubwa ambacho unaweza kumweka pale binadamu akakaa pale akajificha. Wakati unatembea umemfunika, sio haonekani. Sasa akawa amemfunika na tabuti hiyo kuelekea Misri. Alipofika kule, namna tu alivyoingia wakaona ni mtu mgeni huyu, wakapeleka taarifa kwa mtawala. Mtawala akamtuma mkuu wake au waziri wake mkuu tuseme, akakutana na Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, akazungumza. Lakini kila anapozungumza anatizama lile sanduku ili Au kile kitu ambacho amefunikwa Sara, haonekani, alikuwa amemficha. Akamwambia, sisi tumekupokea karibu katika mji wetu, lakini tunataka tuone hapa kuna nini. Wewe si ni mgeni, ili tuweze kukukaribisha si lazima tuone kila kitu ulichokuwa nacho, usije ukawa umebeba bomu ya kuja kutulipua, sio? Hapa huu mzigo huu ni mkubwa huu, hapa kuna nini hapa umefunika hapa bwana, hutaki kupaguswe? Nabiullah Ibrahim akamwambia, hapa msiguse, hapo usiguse. Akamwambia, la, lazima tujue hapa kuna nini. Nabiullah Ibrahim akamwambia, mkitaka chochote, mali, mkitaka nini, kila kitu nitaweza kuwapa, kila kitu, lakini msiguse hapa. Na alikuwa na mali, kama nilivyosema, alikuwa ni mfugaji, aliuza mifugo yake kule Iraki. Na hata alipokuwa Shamu wakati anafanya dawa maeneo hayo, pia alikuwa anajishughulisha ufugaji, ukulima, ndio shughuli za Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, ambaye huko mbeleni huko ndio tutakuja kuona ili somo ambalo nimelidokeza mwanzo la adas ya dengu, ulaji wa dengu. Sasa akamwambia, mkitaka dhahabu, mkitaka pesa, mkitaka nini, yote nitawapa, lakini hapa la. Sasa haya kwa mtu mtawala ukimzuia na we ni mgeni, inampa hamu zaidi kutaka kujua ni nini, sio? Ikampa hamu zaidi, kwa nini huyu azuia, atupe mpaka pesa, lakini hapa tu tusione kuna nini? Si kawaida hali hiyo, si ni kawaida? Hata kama ni wewe pia unaweza kuhisi hivyo, sio? Yaani mtu akwambia takupa kila kitu, kila kitu changu takupa, lakini hapa tu si nani. Wewe kwenye akili yako utaona nini hapa? So utaona hii itakuwa ni mali zaidi kuliko hata kuliko hizo alizonipa, si ndivyo ilivyo? Basi huyu waziri mkuu akanang'ania sana. Aliponang'ania akataka kupeleka, akanyosha mkono bila shaka, akaupeleka pale ili atoe pale ili aweze kuona. Akatoa ile shuka, akamuona ni mwanamke Sara, alimuona. Sasa kwa zile tabia zao zile ambazo nimesema, uvunjivu wa amani, sehemu ya ubabe, mtawala anaweza kaamua kuchukua chochote. Pomuona ni mwanamke mzuri, kwa sababu Sara ni mzuri, sio? Tabia yake nzuri, ni mke wa Mtume. Akataka kumgusa. Aliponyosha mkono wake, Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam akamwambia, naomba usimguse huyu, ni hurmati, sio? Huyu ni mke wangu, usimguse. Akasema la, mpaka asimame nimuone. Kwa hiyo kwenye mazungumzo haya akataka tena kunyosha mkono, ndio Nabiullah Ibrahimu akaomba dua, Allahumma ihbis yadahu an hurmati wabnat khalati, E Mwenyezi Mungu, mfunge mkono wake, usimguse mke wangu na ibnatu khalati. Ndio hiyo nilikuwa natafuta, ni mtoto wa nani?
Mtoto wa mama mdogo sana. Mtoto wa mama mdogo au wa mkubwa?
Baba mkubwa au baba mdogo? Wabnatu khalati.
Binamu shangazi. Binamu. Binamu. Binamu.
Tuseme Sema ni binamu, sio? Kwa lugha ya sasa ni binamu, sio? Sheikh Luqman ni binamu eh? Haya, inshallah. Sasa akamwambia mfunge, ihbisu yadahu. Mkono alivyokuwa ameunyosha, hapa riwaya inasema mkono kabaki vile vile. Akataka kunyosha na huu mwingine ukabaki vile vile, mikono yake kabaki hivi tu. Kurudi tatu. Kaja wale maskari, si ni mtu mkubwa, wanajaribu kumrudisha mikono, mikono imebaki hivyo hivyo, imekaa hivi tu, kula hawezi, kushika hawezi, imebaki tu hivyo. Akamwambia, ewe Ibrahim, hakika Mola wako ndiye aliyofanya kazi hii. Si hawakuwa Waislamu? Yaani mikono yangu imebaki hivi hivi, hii ni kazi ya Mungu wako, ni wewe Mola wako ndiye amenifanya nikawa hivi. Akisema inna ilahaka huwa alladhi fa'ala bi hadha, Mungu wako ndio amezuia mikono yangu hairudi. Nabiullahi Ibrahim akamwambia, naam ilahi ghayur yakrahu alharam. Akamwambia Mungu wangu ana wivu, anachukia haramu, kwa sababu usi wako kumgusa ni haramu na Mungu hapendi. Kwa hiyo Mungu anachukia haramu. Ndio hii ambayo mpaka leo tunaendelea kumgusa mwanamke ambaye hakuhusu, sio wa karibu yako, ni haramu. Faqala lahu almalik, akasema huyu mfalme sasa, fadu ilaaka an yarudda alayya yadi, basi muombe Mola wako arudishe nani mikono yangu. Na akasema fa in ajabaka falam ata'arrad laha, ikiwa atairudisha kweli mikono yangu hii. Sasa inasemekana katika maelezo mengine, kwa sababu hii anaandika hapa anaandika huku tofauti tofauti, ilimchukua muda kwa kuona kama huenda tu itarudi, na watu wake wanajaribu kuirudisha, lakini imekakamaa baki vile. Na inasemekana mpaka ikafika muda wa kula, anashindwa kula, ikabidi alishwe, kwa sababu salitaka kushika, ina maana imekaa hivi. Sasa huwezi kukunja hivi, huwezi kula, utakulaje? Labda ule kama mnyama sasa, uende chakula uanze kula hivi. Sasa sijui nawe utawezaje? Ni kitu kigumu sana, ilikuwa ni kama adhabu ile. Sasa walipojaribu mihawala yote na wataalamu wao, waganga wao, wote wameshindwa. Ndio maana tunarudia kusema inafika mahala chochote unachokiona hapa duniani hakiwezi kukusaidia zaidi ya Mungu. Ndio maana nakwambia vyote vijengee msingi wake uwe ni Mungu. Kila kitu kijengee msingi wake ni Mungu. Ukienda kutafuta kama ni riziki, unayo akili kweli, unayo elimu kweli, unayo ujuzi kweli, lakini ujuzi wako, elimu yako ijengee msingi wa Mungu. Una ujanja mwingi kweli wa utafutaji na nini, ujengee ujanja wako wote msingi wake uwe ni Mungu. Ibaki na ile ile aya ya mwanzo, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na kama riwaya ambazo tumewahi kuzisoma, jambo lolote anza na bismillah. Lolote lile anza na bismillah.
Na riwaya zinasema hata unapomsalimia mwenzako, unapomtizama mwenzako, yani hatua yote unapoipiga bismillah bismillah, kila jambo lijengee hivyo. Usiseme mimi ni mtaalamu, mimi ni mjuzi, mimi ni kadha, ukawa huna Mungu, ukamweka Mungu pembeni. Sasa hawa walijaribu kuhangaika, lakini imeshindikana. Mpaka ikabidi asalimu amri, akamwambia muombe Mungu wako arejeshe mikono yangu, na kama atairejesha mikono yangu sitokusumbua tena, sitomgusa huyu, hii familia yako, huyu mke wako sitomgusa tena. Akamwambia ni ahidi katika hilo, akampa ahadi hiyo, akaomba dua, e Mola wangu, muachilie mikono yake. Mikono alipomaliza tu dua hii, mikono ikarudi kawaida. Sasa baada ya hili tukio wakawa na heshima. Ndio maana ukiwa na msimamo imara wa Mwenyezi Mungu, heshima itakuwepo. Heshima itapotea unapokosa msimamo wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Aliyun waliyullah. Fastaqimu kama umirt wa man taba ma'ak. Sasa ikabidi wampeleke mpaka kwa ule mfalme wao mkubwa kabisa. Kwanza wakaenda wakatoa hadithi hii nzima, namna alivyo Ibrahimu na namna alivyotokea kwa waziri mkuu. Ikabidi mfalme mkubwa amuite Nabiullah Ibrahim. Hii naimalizia tu shapshapu hapa ili kesho tuingie katika kipengele kingine. Ikabidi aitwe Nabiullah Ibrahim ikulu. Walipokwenda, yule mfalme wao mkubwa kabisa, bosi wao, na yeye naye akataka ajaribu kama alivyofanya waziri wake mkuu. Yakamtokea hayo hayo ya mikono yake kunyoka vile vile. Baadaye wakaombewa dua na mikono yake ikarudi kama kawaida. Mwisho katika hii hadithi hapa ya Sham, wakampa uhuru Nabiullah Ibrahim aishi namna anavyotaka pale, baada ya kumwona si mtu wa kawaida, Mungu wake ni si wa kawaida. Sasa Nabiullah Ibrahim hapa ndiyo akamuomba yule mfalme, akamwambia, naomba unipe kijakazi ambaye ni mzuri, mwenye akili, ili awe mtumishi wa mke wangu huyu. Mimi napokuwa kwenye shughuli zangu, yeye awe anamsaidia kazi mke wangu huyu. Ndio wakaangalia, aliwaambia kabisa, nataka awe mwenye sifa kama mke wangu huyu, mzuri, mwenye akili, mwema, sio hawa ambayo mnawachezea chezea huko. Alipoomba ombi hilo, walipotafuta wakashauriana, naambiwa walikaa kwa muda mrefu wakishauriana, wakimtafuta ni nani. Kura zao zote zikaangukia kwa mama yetu Hajar salamullahi alaiha, ambaye ndio baadaye akawa ni mama wa Nabiullahi Ismail. Kwa hiyo Hajar ni mwanamke wa Kimisri aliyopatikana Misri. Kwa muundo huu Nabiullahi Ibrahim, baada ya kuonyesha miujiza Na msimamo na tauhidi aliyokuwa nayo, mpaka wakawa wanamuogopa wale. Alipomwambia mkubwa, naomba, na hiyo tabani baada ya kuwa kumwambia wewe omba chochote unachokitaka na nini sisi tutakupa, ndiye akaomba apatiwe mfanyakazi atakayekuwa anamsaidia Hajar, Sara. Baada ya kura zao na mashauriano yao ndio wakampata mwanamke huyu. Ni mwanamke mwema mwenye akili ambaye alijitunza katika mazingira magumu yale ya Misri, mazingira yasiyokuwa na adabu. Wanaume na wanawake ni mchanganyiko, lakini huyu alikuwa ni wa kipekee, anajilinda, ndiye akampewa huyu. Kwa hiyo hapa nitaishia, nisiendelee zaidi. Tutaangalia baada ya kupewa huyu mfanyakazi yaliyoendelea katika mji wa Misri. Nadhani tutagusa yaliyoendelea baada ya hapa, alafu tutaendelea, alafu tutaunganisha moja kwa moja na safari ya kutoka pale kuelekea katika mji mtukufu wa Makka insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.